Ni lazima na waajiri nao muwe wabunifu. Najua mnafanya maeneo mengine kwamba hapa tuchukue hawa kadhaa tusomeshe kwa mahitaji fulani, pelekeni watu wakajiendeleze huko, wakirudi wanawasaidia nyinyi wenyewe. Sio tu vile ruhusa za kupeleka watu kusoma, alimradi mmetimiza kigezo cha kupeleka watu kusoma. Somesheni kwenye kada ambazo mnaona mnahitaji. Watumishi hawatokuja kutosha. Serikali inaajiri kulingana na uwezo wa serikali, lakini huku huku katika workforce yenu muidentify talent za watu. Angalieni labda walimu wako wengi kwenye eneo fulani, hebu tuchukue tuwasomeshe, watatujazia nafasi fulani maeneo fulani. Mnapunguza hivyo uhaba through recategorization. Si lazima muwabadili wote, lakini unaona kwenye maendeleo ya jamii pale labda tuna uhitaji wa watu watatu, tafuta watatu wapeleke waendeleze, wakirudi wakusaidie kazi. Kwenye ugavi kuna uhaba, wapeleke wao wataalamu, usimkaimishe bila utaalamu, mpeleke awe mtaalamu arudi, kwa sababu ukisubiri perfect scenario kwamba tulete watumishi wote kwa wakati mmoja, hatutaweza kufanya hivyo kwa wakati mmoja tukajaza nafasi zote.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, tunaomba tutumie nafasi hii kukushukuru sana, kwanza kwa ujio wako, lakini kwa uamuzi wa kukaa na sisi. Naamini watumishi leo wamefurahi sana. Kwa hiyo nadhani ujio wako umekuwa ni ujio mzuri na wenye manufaa makubwa sana.
Kazi iendelee.